Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu. Kama ambavyo tumezungumza awali, bado tuko kwenye kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, na hakika bado tunayo mengi sana ya kuzungumza. Yapo mengi ya kuzungumza baada ya kifo chake na hata miaka kadhaa mbele bado tutazungumza mengi kuhusiana na mzee huyu ambaye hakika ametutendea mambo mengi sana. Na hapa niko na rafiki yangu mchambuzi wa masuala ya kisiasa Ojuku Abraham. Ojuku, kama ambavyo umesikia Rais Mkapa amefariki, lakini bahati nzuri ama mbaya sijui niseme kwamba ameondoka na uwanja ambao ameujenga yeye katika utawala wake, ule ambao ulikuwa ni uwanja wa Taifa, sasa umepewa jina la uwanja wa Mkapa. Sijui wanamichezo watakuwa wamelipokeaje hili?
Da, wanamichezo sasa watakuwa wamelipokea swala kwa shangwe sana, kwa sababu ni miaka yote wao walikuwa wanataka ule uwanja upewe jina la Bwana Mkapa. Na hii ni kwa sababu unajua kabla hujajengwa ule uwanja kulikuwa na tatizo kubwa sana la viwanja. Sasa ule uwanja umejengwa kisasa na ni uwanja ambao umesababisha tumeona wachezaji wengi kutoka timu kubwa na wote walipokuja hapa waliusifia ule uwanja. Kwa hiyo kwa wanamichezo bana, ni jambo moja kubwa sana limefanyika. Unajua walikuja Brazil hapa, tulimuona Kaka pale. Unakumbuka kuna mtoto mmoja aliingia pale kwenda kumkumbatia Kaka.
Kumkumbatia ile kazua tafrani kubwa sana, lakini yeye lengo lake lilikuwa ni
Alichomoka huko. Sasa kina Kaka wale wakati wanakwenda kucheza finali za kombe la dunia Afrika Kusini, waliusifu ule uwanja kwa sababu hutegemea kuona Afrika. Walikuja Ivory Coast ya kile Didier Drogba wakausifu uwanja kwa sababu hutegemea kuona Afrika. Kwa hiyo sisi wenyewe tu wana michezo wa Tanzania tunajisikia fahari kubwa sana kuona uwanja kama ule pale. Kwa hiyo kwa Tanzania Mkapa ameacha alama ya kudumu sana. Kwa hiyo kupewa jina lake ule uwanja ni kitu ambacho wana michezo wote nchini wamekishangilia kwa kweli, kwa sababu ulijengwa wakati wake.
Lakini unadhani kwa nini? Maana kama aliujenga yeye enzi za utawala wake, maana ingekuwa mimi ndio ningeujenga ule moja kwa moja ningeupa jina la Amran Stadium. Lakini kwa nini ameujenga katika utawala wake lakini bado hakuweza kutoa jina kwamba ule uwanja upewe jina lake? Unadhani kwa nini?
Alitoa jina kwamba
Lakini haukuitwa Mkapa.
hakuitwa Mkapa, lakini ni kwa sababu ya uzalendo.
Unadhani kwa nini sasa?
Unajua Mheshimiwa Mkapa ni mzalendo wa kweli, na wale ndo wanafunzi wa kweli wa Mwalimu Nyerere. Wanatanguliza mbele maslahi ya taifa kulikoni maslahi yao binafsi. Kwa hiyo alivyojenga ule uwanja akaamua uitwe uwanja wa taifa, kwa maana uwanja wa taifa lote la Tanzania. Uwanja wa taifa wa zamani na ndo sasa unaitwa uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo aliweka mbele taifa kabla yake.
Okay, na wana michezo sasa labda katika kumwenzi, maana uwanja ndio ule wamejengewa na yeye ameshaondoka. Lipi ambalo labda wanatakiwa sasa kulifanya ili kuhakikisha kwamba wanamuenzi mzee wetu huyu Mkapa?
Ambalo wanamichezo wanaweza kulifanya katika kumwenzi Mkapa na kwa kuachia ule uwanja ni kuutumia kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Sababu unakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa mashabiki wa timu fulani hivyo walienda kangoa viti. Unaona bwana, yaani wenyewe timu yao imefungwa wanang'oa viti. Sasa umefungwa na uwanja. Kwa hiyo la kufanya ni kuheshimu ule uwanja, kuheshimu taratibu zake na kufuata maelekezo yote ili uwanja uendelee kuwa alama ya michezo katika taifa letu.
Lakini kwenye masuala ya maana hamwezi mkawa mnaita timu kutoka nje mnakuja kucheza pale alafu mnafungwa. Wakati mtu ambaye amewaandalia kitu kile hayupo. Nadhani huko atakako kuwa yupo atakuwa anafurahishwa kweli na hilo.
Kufungwa kwenye michezo bana ni swala la kawaida, kwa sababu mchezo ndio ulivyo kwamba mmoja lazima ashindwe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kwanza tutakuwa tunamkosea, tutakuwa tunamdanganya tukimwambia kwamba mzee umekufa sasa tutashinda mechi zote. Tutakuwa tunamdanganya. Ila tu kwamba tutajitahidi kama taifa kuhakikisha kwamba tunavyocheza katika ule uwanja tunapata matokeo ya kuridhisha, ili yeye mwenyewe kwa alikolala ajue kabisa vijana wangu wanafanya vizuri katika uwanja alioachia. Kwa hiyo
Nataka uniambie uwanja ule ulikuwa una impact, una athari kwenye michezo, kwenye swala la michezo hapa nchini, maana haukuwepo awali. Michezo ilikuwaje? Na baada ya uwanja kuwepo, michezo ilikuwaje hapa nchini Tanzania?
kabla ya kujengwa ule uwanja wetu mkubwa kwa hapa Dar es Salaam ulikuwa uwanja wa Taifa ambao sasa unaitwa Uhuru. Lakini tulikuwa na viwanja viwili vingine. Tulikuwa na uwanja wa Amani Zanzibar na tulikuwa na uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Sasa vile viwanja kwa kweli havikuwa na ubora, kwa sababu hata ukiangalia uwanja wa sasa wa Uhuru ambao ulikuwa unatumika zamani, ule umefanywa marekebisho baada ya kutengenezwa uwanja huu wa sasa. Na wenyewe umefanywa marekebisho, umekuwa katika vipimo vya kimataifa. Uzuri wa ule uwanja wa sasa ni kwamba Tuna uthubutu wa kuita timu yoyote duniani. Kwa sababu kipindi fulani nakumbuka mimi nilikuwa na ripoti masuala ya michezo, ilikuja timu moja Ismailia kutoka Misri pia kucheza na Simba pale. Uwanja ulikuwa na madimbwi kabisa, tubwi tubwi. Goli ambalo Simba lilifunga lakini baadaye mchezo ukaahirishwa ni kwamba mchezaji aliutoa mpira kwenye dimbwi la maji hivi alafu akapiga shuti. Unaona? Kwa hiyo uwanja ulikuwa ni mbovu. Sasa huwezi ukaita timu zikavutiwa na viwanja kama vile. Kwa hiyo uwanja wetu, uwanja wa kisasa, tunaweza kuita timu yoyote, na nakumbuka pia tumepata nafasi ya kuwa host ya mashindano ya under 17 nafikiri AFCON kwa sababu ya ule uwanja. Na sasa hivi tena viwanja vinaongezeka, ukiotoa ule Chamazi nao wamejenga vizuri, hapo wamejenga vizuri, na uhakika JPM pia atatupatia uwanja. Kwa hiyo nchi itakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuandaa mashindano makubwa.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, kama ambavyo umemsikia, huyu ni Ojuko Abraham, ukipenda unaweza kumuita OJ, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kimichezo. Kama ambavyo umemsikia leo alikuwa anazungumzia jina la Mkapa Stadium ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua ule uwanja wa taifa sasa ufahamike kwa jina la Mkapa Stadium. Na mtakuwa mmemsikia vizuri alichozungumzia, nini ambacho wanamichezo wanatakiwa kukifanya na nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili kumwenzi mzee wetu huyu Mkapa. Sisi tumtakie maisha mema huko aliko sasa hivi, kwa sababu tayari ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kule Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara, na kikubwa sasa tuyaenzi yale mema ambayo amekuwa akituelekeza tuyafanye. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.